Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
It's a chosen day, na kwa upande wangu siku hii hapa leo mimi nimeweza kuchoose kukuburudisha, kukuhabarisha, lakini pia kukufurahisha kupitia hapa hapa ndani ya Public Media, na mimi Queen of Social Media Rehema Hamis naweza kukusogezea mchongo. Wiki iliyopita siku kadhaa zilizopita ziliibuka story kuhusiana na posti ambayo ilizua utata kidogo, posti ambayo aliposti Diamond Platnumz ya mrembo mmoja anayejulikana kwa jina la Pati ama Patricia. Basi katika kufukunua fukunua tukapata kutambua kwamba yule mrembo ambaye amepostiwa na Diamond Platnumz basi ni mtoto wa Majani P Funk, producer wa muziki hapa Bongo. Na ni producer huyo pia ni baba wa mtoto wa Paula kutokea kwa Kajala. Basi stories zikaibuka sana na kuzua tafaruku tena, hasa kwa comment ambazo baadhi ya familia ya watu kutokea WCB walipoweza kutoa comment. Mfano Lukamba Official alitaka kujua wapi wataenda kupari na mrembo huyo kupitia comment yake ambayo aliweza kuitoa, lakini pia director Ken aliweza kucomment katika posti ambayo ameposti mtu mzima Diamond Platnumz kuhusiana na binti huyo na kumwita Shem. Basi wengine pia wengi waliibuka na kutoa komenti zao, na ni watu wa karibu sana na Diamond Platnumz. Kitu kama kile pale kikaweza kuaminisha watu kwamba, na kwa sasa hivi tukitazama Diamond Platnumz yuko single, as you know Diamond yupo single na yeye mwenyewe anafunguka kusema hilo. Bado sijajua Diamond anatoka na nani, lakini kwa yeye anachokisema anasema kwamba yupo single. Sasa ile posti aliyoposti ambapo ameweza tu kumention ama kumtagi mrembo yule ambaye anatumia kwa jina la party_aika, basi na kuweka tu emoji za kushukuru, basi iliweza kutoa tafarani, kuzua tafarani na wengi wakiamini, na kutokana na komenti za watu wa karibu wa WCB basi zile komenti zikachukuliwa, komenti ikachukuliwa na hali ya sasa ya Diamond kuwa single, ikachukuliwa na posti aliyoposti caption fupi, caption ambayo ni ya emoji tu aliyoiweka, watu wakapata jibu kwamba yule basi atakuwa anatoka na Diamond Platnumz. Na baada ya kujua kwamba ni mtoto wa P Funk Majani, na tunajua kwamba P Funk ni mkali sana kwa mabinti zake, na alishafanya interview na kusema kwamba hataki mtu yoyote aweze kuchezea mabinti zake, na binti yake huyo alipopostiwa na Diamond na kujulikana kwamba ni mtoto halali kabisa wa P Funk, watu wakataka kujua Majani atasema nini. Na muda mfupi tu baada ya kujulikana kwa tukio lile pale, tulipata kushuhudia posti ile kutoka kwa Diamond Platnumz iliweza kufutwa. Kitu kama hicho hapo kikazua tafarani tena, na watu wakiamini kwamba labda P Funk Majani ameweza kumpigia simu Diamond aweze kufuta hiyo posti na vitu vingine vingi tu kama hivyo. Lakini siku hii hapa ya leo tulifanikiwa kumtafuta P Funk Majani lakini hatukuweza kumpata, lakini kupitia interview ambayo ameweza kuifanya na Global Publisher basi P Funk kwa njia ya simu, P Funk alifunguka mengi sana kuhusiana na posti ile pale, kwa nini hasa Diamond amemposti na yeye alipokea vipi, lakini kumbe P Funk Majani ndiye aliyemtuma na kumuomba Diamond Platnumz aweze kufanya hivyo, kwa kuwa binti yake tunajua kwamba yupo nchini Uingereza na anasoma huko, na sasa hivi kuna mambo ya corona, akasema inakwani wanakutana vipi? Mimi ndiye niliyemuomba Diamond Platnumz aweze kumposti Pati kwa kuwa amepata ubalozi wa kampuni ya nguo huko Uingereza ili aweze kupata followers wengi. Ndicho ambacho likisema P Funk Majani, na kweli ile posti iliweza kumpush sana sana, ambapo tuliona kabla Diamond hajamposti alikuwa na followers 30,000 na point hivi, lakini baada ya Diamond kumposti mpaka sasa hivi ana zaidi ya followers 70,000, ambapo tumepata kushuhudia kweli ameweza kumpushi, na ndo kitu ambacho alikuwa anakitaka Majani mwenyewe, P Funk Majani, kwamba mtoto wake aweze kupata followers, na wakaamini kwamba kupitia Diamond Platnumz basi ataweza kukiki na ataweza kupata followers. Kwa hivyo P Funk Majani ndiye aliyemuomba Diamond Platnumz aweze kufanya hivyo, lakini sio kwamba wana mahusiano. Ameliclear hilo, ameliweka sawa. Kwa hivyo kwa sasa hivi hakuna ukakasi tena wowote ambao utatokea hapo kusema kwamba Diamond Platnumz anatoka na Patricia mtoto wa P Funk Majani. Hilo limeclear kabisa na baba mzazi wa Patricia, na amefunguka.
Mwenyewe ndiye alimtuma Diamond Platnumz na kumwomba aweze kufanya hivyo, na lile ambalo alikuwa analitaka kweli limetimia kwa kuwa ametoka followers 30,000 mpaka zaidi ya 70,000 huko. Sasa hivi ndipo ambapo page yake inachezea hapo. Kwa hivyo basi hicho ni kitu ambacho tumeona kupitia hapa Public Media, pia uweze kukitambua wewe ambao unaifuatilia Public Media, na ndio kitu ambacho nimekichagua siku hii hapa ambao sisi tunaita Chosen Day, kuweza kukufikishia, kukuhabarisha, kukuburudisha, lakini pia kuweza kukufurahisha wewe ambaye unaifuatilia Public Media. Kwa hivyo wote ambao mlikuwa mna ukakasi, basi hilo limeclear na Majani mwenyewe kwamba yeye ndiye alimtuma Diamond Platnumz afanye vile kwa kuweza kumuongezea followers. Sasa hivi ukipostiwa na Diamond tayari wewe ni superstar hivyo yani. Ehe. Bana, na ukitaka pia uweze kupata ubalozi, uweze kupata matangazo, ni lazima uwe na wafuasi wengi, na hiyo ndio hivyo ambavyo imeweza kuwa kwa upande wake mwenyewe Patricia na baba yake, lakini pia na Diamond Platnumz. Hii hapo ni Public Media. Sauti ambayo ulikuwa unaisikia kwenye mic sio mwingine, ni mimi Queen of Social Media Rehema Khamis kutokea hapa hapa ndani ya Public Media. Nikwambie tu endelea kuifuatilia Public Media kwa mchongo mingine mikali zaidi, utaipata na utahabarika kupitia na sisi Public Media tunakwambia entertainment headquarter.